Ni mshale wa kipepo Mungu waliomtumia ili kuyatesa, kuyasumbua maisha yake. Toka! Huu mshale unaondoka leo leo. Hili ni tatizo kubwa linayasumbua maisha yako yote. Mungu, kama uishivyo, huu sio ugonjwa, bali ile pepo alotuma. Ewe pepo chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Ewe pepo chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Na kuamrisha ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Na kuamrisha ondoka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Chomoka. Chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Ondoka. Na kuamrisha. Na kuamrisha. Mtesa miaka mingi. Umemsumbua miaka mingi, na kuamrisha chomoka. Njia uliopitia chomokea hiyo njia. Halali, usingizi hauji, akilala hawezi kupumua. Mungu, kwa kuwa ameingia kwenye madhabahu leo, anakombolewa. Shangilia kwa mikono yako. Mama, hii hali na muda gani na kusumbua?
Mwaka jana nilipata stroke ikaisha, lakini mwaka huu tena nikapata ugonjwa, siwezi kula.
Mungu anakuponya kuanzia sasa. Umeshapona. Inua mikono yako juu vizuri. Mungu, natangaza uweza wako. Nguvu ya mabadiliko ipite kwenye nafsi ya mama. Nakausha hii picha ambayo imekuwa ikijitukuza juu yake. Anasema hawezi kula, hawezi kulala. Narejesha nguvu ya kula na kulala.
Amen.
Narejesha nguvu ya kula na kulala.
Amen.
Naruhusu nguvu ya tofauti kupita kwenye maisha yake.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Umekunywa dawa sana lakini imekuwa shida, hakitaki kuishi.
Ndio kinazidi.
Ndio kinazidi. Yaani kichomi anakunywa dawa sana, akiishi ndo kinazidi. Sogea hapa. Inua mikono yako juu. Baba, hii ni spirit walioituma. Nagusa hii roho imwachie, kichomoke kwenye mwili wake. 1, 2, 3. Ewe kichomi waliyekutuma, kisema kwamba utamhangaisha maisha yote mpaka utakapomchukua kutoka katika hii dunia. We ni mauti uliyetumwa na kumaliza leo.
Kwa jina la Yesu.
Hama kwenye mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Hama kwenye mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Ewe kichomi, achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia. Ewe kichomi, achia.
Kwa jina la Yesu.
Nasema achia.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ambao kusikia dawa au kusikia chochote leo unang'oka ndani yake.
Achia kwa jina la Yesu.
Toka. Na mruhusu akombolewe kuanzia sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, namaliza hii hali ikaishi kuanzia sasa. Amen.
Amen.
Umeshakombolewa tayari. Mama, na wewe huwa kinakukamata namna gani hiki kitu?
Yaani mimi hiki kichomi kimetawala kwenye mwili wangu wote.
Kwa mwili wote ni vichomi vichomi.
Yaani nilianza hapa hivi mguu mpaka sasa hivi ndio ulioanza matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ikaja mpaka hapa, mpaka huku, mpaka huku. Sasa hivi kimehamia huku, lakini hapa ya maumivu hayaishi, na hapa hivi kwenye tumbo.
Inua mkono juu. Mungu, hii hali ya kichomi ambayo ina muda mrefu, nagusa kichomi cha kwenye ziwa kinaondoka kuanzia dakika hii. Nagusa kwenye bega, inaisha kuanzia dakika hii. Inamuhama kuanzia dakika hii. Bwana, naruhusu nguvu ya utendaji. Vichomi vilivyomjaa mwili mzima nang'oa, natoa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, kwenye kifua, kwenye mabega, kwenye ziwa. Kuanzia sasa naamrisha, ndivyo inakuwa. Yes.
Baba, naamrisha inahama, inarudi ilikotoka, inahama, inarudi ilikotoka, inahama, inarudi ilikotoka, katika jina la Yesu. Dakika moja, jivueni wenyewe, jivueni wenyewe, rudi mlikotoka, mnarudi mlikotoka, mnarudi mlikotoka. Jesus. Jesus. Amen. Mama, sikia. Ulikuwa unasikia namna gani kwenye kifua? Kama unasikia maumivu hayaishi, gusa hapo ambako maumivu yalikuwa hayaikate.
Hapa hivi ndio palikuwa pana maumivu. Sasa hivi siyasikii tena.
Yale maumivu ambayo hayaishi au yasikii tena. Na kwenye mabega?
Siyasikii tena. Hamna. Yaani haya yalikuwa yametawala mwili mzima ni mpaka huko, wakati nikiomba hata nikiwa kanisani ninakaa huku panakuwa pana uzito sana.
Hata ukiwa kanisani, yani hata akiwa kanisani huku panakuwa pana uzito. Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Niko vizuri.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Nenda, Mungu ameshakuponya. Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata uzima. Kwa moyo mtu huamini
Hata kupata uzima.
mpaka kupata uzima.
Amen.
Sasa ukijua kwamba kwa moyo wako unaamini na uzima unapatikana, utalinda ili lango.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Warumi 10:10 anasemaje? Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa chake hata kupata wokovu. Ni kwamba ukisha kuelewa kwamba mimi nitapata uzima kupitia huyu moyo, utalinda sana.
Yes.
Maana kwa moyo huamini, lakini kwa kinywa hukiri na kupata nini?
Uzima.
Ina maana ukiamini uzima unaonekana.
Yes.
Usipoamini mauti inafanya nini?
Inaingia.
Na mauti kishaingia itaanza kuua kila kitu kwenye maisha yako.
Yes.
Lakini sababu ya pili, moyo unalindwa ili usiweze kutoa mabaya.
Yes.
Kama kuna mtu aliweza kumlaani mwanae, ni kwa sababu moyo wake haukuweza kulindwa.
Kabisa.
Uchungu kisha kujaa kwenye moyo, unaweza kuongea chochote, unaweza kufanya chochote, maamuzi yoyote.
Yes.
Kama unafiki umetawala makanisani, ni hili lango la moyo.
Yes.
Kama watu wanaonana vijicho kanisani, ni kwa sababu walishindwa kulinda.
Kabisa.
Kama watu wanasemana, wanasengenyana, ni kwa sababu wameshindwa kulinda.
Amen.
Kama watu wanashindwa kubarikiwa makanisani, ni kwa sababu wameshindwa kulinda. Sasa ile mioyo inaanza kutoa mabaya.
Hiyo kweli.
Ina maana tunaulinda ili umoyo usiweze kutoa mabaya.
Amina.
Je, sasa wewe angalia ni mabaya gani yanayotoka kwenye moyo wako.
Preach, daddy.
Angalia ni vitu gani vinavyotoka pale kwenye moyo wako. Jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Angalia ni taarifa gani zimeshakuja huo moyo.
Yes.
Na huo moyo kama hizo taarifa zimeshajaa, unazungumza nini kwa ajili ya ule ndugu? Mbona ukimwona unasema kwanza ninaomba ajue kwamba ninaye Mungu na sitokuja kumwonea huruma hata angepatwa na ubaya wa namna gani. Umefikiwa na hayo yote kwa sababu ulishindwa kuulinda huo moyo, kwa sababu umeshindwa kuprotect huo moyo.
Amen.
Na kama utaweza kuprotect, hayo hayatakaa ndani yako.
Amen. Advance, daddy.
Unakaa na mtu kiti kimoja, unaweza ukakaa na mtu siti moja kanisani, lakini huku ndani unamchukia. Kwa nini unamchukia? Ni kwa sababu ulishindwa kuulinda moyo.
Amina.
Na ukikaa pamoja na mtu kanisani umemchukia, ibada yako haitakuwa nzuri na kuhakikishia.
Hiyo kweli kabisa.
Ibada yako haitaenda vizuri na kuhakikishia.
Na kitu gani kitafanya ile ibada iwe mbaya?
Hiyo kweli.
Kwa sababu ulishindwa kulinda hilo lango la chemichemi ambalo ni lango la moyo. Sasa mtoto wa Mungu, neno hili linapokuwa likiendelea, uwe unajitafakari, useme mimi natakiwa kufanya namna gani? Mawazo mabaya huanzia ndani ya moyo.
Yes.
Uzinzi huanzia ndani ya moyo.
Yes.
Uasherati huanzia ndani ya moyo.
Yes.
Sikia, mtu hawezi kuja tu ghafla pap akaanza kuzini na inaanzia kwanza ndani ya nini?
Ya moyo.
Moyo unaanza kutamani taarifa. Unamwona mzuri. Unamwona? Kwa taarifa zinaanza tengenezwa huko ndani, taarifa zinaanza kujengwa huko ndani, ndio inakuja sasa kutokea katika hali ya kawaida. Ina maana tunatakiwa kulinda huyu moyo, tusiruhusu hali yoyote kuingia ndani.
Amen. Preach, daddy.
Mauaji yoyote yanaanzia ndani ya moyo.
Amen.
Kila kitu kinaanzia ndani ya nini?
Ya moyo.
Utapeli unaanzia ndani ya moyo.
Ndio.
Nikienda nikimwambia hivi, huku ndani ndo naongea, nikienda nikiongea hivi atanionea huruma. Nikishamaliza hapa nitampiga mzinga moja wa maana na atanielewa. Kila kitu kinaanzia wapi?
Moyoni.
Moyo ni shamba la kupandwa neno la Mungu. Moyo ni shamba la kupanda ndani neno la Mungu. Ukishajaza vitu vingi ndani yako, neno la Mungu haliwezi kukaa. Maandiko anasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu.
Amen.
Ukishapanda, ukishajaza taarifa hizo mbaya, neno la Mungu halitaweza kukaa. Na kama moyo ni shamba linalopandwa neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema tusionee injili haya, maana ndiyo iletayo uzima. Amen. Ni kwa maana uponyaji wako umebebwa na neno la Mungu.
Amen.
Kinachofanya watu siku hizi wanahubiriwa ni kwa sababu waishapanda mapando mengine, lakini pando sahihi, mbegu sahihi ambayo ni neno la Mungu limekosa nafasi. Ardhi nzima imeshajaa. Neno la Mungu inapokuja halina sehemu ya kupandwa. Unajua tupo kwenye ukamilifu wa malango.
Amen. Yeah.
Lazima tumalize, kila mtu amesikia kitu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ukishaelewa kwanza moyo wako ni shamba litakalopandwa neno la Mungu, utazuia taarifa mbaya, utazuia, utalinda, utaprotect. Kuprotect huo moyo, hilo lango ni faida yako. Maana ukisha protect, neno la Mungu litakuja, litaingia. Neno likiingia, uponyaji unapatikana, miujiza inapatikana, kibali kinapatikana, heshima inatokea.
Amen. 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 Amen.
Lakini heshima siku hizi iko nakosekana ndani ya watu, vibali viko vinakosekana ndani ya watu, mafanikio yanakosekana ndani ya watu, kwa sababu wameshindwa kuprotect mioyo, wameshindwa kuprotect hilo lango.
Yes.
Siku utaweza kuprotect hili lango la chemichemi, kila kitu nachokihitaji kitapatikana.
Ndio. Yes.
Maandiko anasema hivi, kwa neno aliumba na vitu vikatokea, na vitu vilitoka, vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana.
Amen. Yes.
Unajua kwamba nikitembea hapa duniani ni kazi ya neno. Sasa ili neno likipandwa ndani ya moyo wangu itakuwaje?
Amina.
Ili neno likipandwa ndani yangu itakuwa, na ili neno lipandwe lazima ume protect hilo lango.
Yeah. Amina.
Ukitetea hilo lango, neno litapandwa. Unajua kusikia neno haimaanishi kwamba neno limepandwa ndani yako.
Yeah.
Kuna watu wanasikia neno linaingia hapa linatokea huku.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani hakuna tunaweza tukawa tuko hapa, mtu akatoka kanisani, neno limehubiriwa na bado akaenda fanya ujinga.
Ndio. Wapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ameweza kuprotect moyo wako? Unatakiwa uwe unatoa uzima mara kwa
Mara.
na ukisoma Mathayo 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Amen.
Je, umewacha moyo wako uwe safi? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unahitaji, hutapata uzima bila kuprotect hili lango. Haiwezekani kamwe. Sasa utasogelea, nimeelewa kitu.
Kinachofanya watu washindwe kukaa karibu na Mungu ni kwa sababu walishindwa kulinda hilo lango.
Yes.
Kinachokatisha watu tamaa kumtafuta Mungu, walishindwa kulinda hilo lango.
Ndio.
Ukihitaji uwe kiroho sana, linda hilo lango.
Ndio Baba.
Unajua kuna wakati unaweza ukamwona mtu anafika kanisani hataki habari story yoyote, ni kusepa zake, hataki mazoea. Huyu mtu wakati mwingine mumwache hivyo, analinda lango.
Kabisa. Amina.
Anajua akiliacha wazi atashindwa kukaa pamoja na Kristo.
Amen.
Watu wengi waliovunjika moyo na wakaacha wakaishiwa nguvu za kumfuata Mungu ni kwa sababu waliruhusu watu wapate nafasi, na watu walipopata nafasi kukaa pamoja na Kristo kukawa mbali.
Amina.
Na ndio maana unapokuja hapa kanisani, njoo umsikilize Mungu. Acha kuwasikiliza watu huko nyuma.
Yes.
Sikiliza aliyoko mbele yako, maana kuna wakati ukiwasikiliza watu huko nyuma uliko hautaweza kuendelea.
Amina.
Utapoteza muujiza wako na kuambia.
Amina.
Huko nyuma anaweza katokea hata mtu akakutapeli. Kwa nini sikupataga kesi huko watu wametapeliana huko nyuma na wakaondoka wote kanisani?
Yes.
Sababu alimruhusu afanye nini?
Aingie
Sio kila mtu anaingia kanisani kwamba yuko sawa.
kabisa.
Kuna wengine wanaingia kanisani kwa faida zao binafsi.
Ndio Baba.
Kuna wengine wanakuja makanisani wanakuja kutafuta marafiki.
Ndio Baba.
Kuna wengine wanakuja makanisani watafute tu marafiki. Kuna wengine hawaji kanisani kumtafuta Mungu.
Amina. Kweli.
Sasa wewe kama umekuja kanisani kumtafuta Mungu, uponyaji wako utatokea leo leo.
Amina. Amina.
Lakini ukija kanisani kutafuta marafiki, kutafuta watu, ndio utataka kusikiliza sikiliza, hey, vipi? Na hapo vipi? Pale kuna nini? Hebu niambie vizuri. Wewe ndio una muda mrefu. Niambie, background ikoje? Utarudi kama ulivyokuja.
Amina. Amina.
Nasema utarudi kama ukija, njoo kumtafuta nani?
Ulivyokuja. Mungu.
Ukikaa karibu na Kristo, uponyaji utaonekana.
Amen. Amen.
Kwa nini niseme mo unakaa pamoja na Kristo? Hivi unajua Kristo akikusogelea hivi tu, mapepo yanakuachia,
Amen.
shida zinaachia. Angalia Yesu alipovuka ng'ambo, alipoingia Gerasi, kwani alikemea yale mapepo alikuwa ndani ya Mgerasi?
Ndio Baba.
Yenyewe yalisarenda chini, yakasema Bwana, kwa nini unatutesa?
Ndio. Yeah.
Ukikaa pamoja na Kristo utawatesa wachawi.
Amen.
Ukikaa pamoja na Kristo utayatesa mapepo.
Ndio Baba.
Ukikaa pamoja na Kristo utatesa wabaya wako.
Amen.
Unajua kuna wakati ukikaa pamoja na Kristo, mubaya wako akikuona atasikia kama ile nani tindikali imemwagikia kwenye moyo wake.
Yeah.
Kinachofanya tushindane sana, hatujataka kukaa karibu na Kristo. Tukikaa karibu na Kristo, Biblia inasemaje?
Yes.
Na tusiogope pale watu watakapotusengenya na kutusemea uongo. Pale Kristo atakapojidhihirisha ndani yetu, watajua kwamba waliokuwa na yanena ni uongo, na adhabu itakuwa juu yao wao wenyewe.
Yeah. Yes. Amen. Amen. Wenyewe. Amina.
Mapigo atakuwa juu yao wao wenyewe.
Wao wenyewe.